Kwa majina naitwa Nasir Ahmed Haji, ni mkurugenzi wa uchunguzi na operesheni katika Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar, ZAECA. Leo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ZAECA tungependa kutoa taarifa kwa umma kwamba leo hii tumefanya operation maalum katika bandari ya Malindi Zanzibar. Operation hiyo tulifanya baada ya kupata taarifa ya kuwepo kwa watu hawa ambao wanaitwa walanguzi, ambao huuza tiketi kwa bei ya juu tofauti na bei elekezi ambayo imetajwa na serikali. Kwa leo tarehe 11 ZAECA tulifanya operation hiyo na kufanikiwa kuwakamata watu saba ambao ni watu wazima. Watu hao watano wanaume na wawili ni wanawake. Kwa sasa hatutaweza kuwataja majina yao watu hao kutokana na sababu za kiuchunguzi, lakini ifahamike tu kwamba tunao watu hao tumewashikilia kwa mahojiano. Watu hao wamekamatwa katika bandari hiyo kutokana na kuwa na utaratibu wa kulangua hizo tiketi. Manake nini? Tiketi hizo wanazinunua kwa bei rahisi, lakini baadaye wanaziuza kwa bei kubwa, na muda mwingine mara tatu ya faida ya bei ambayo wananunulia awali. Kwa hiyo kwa makusudi ZAECA tumefanya hilo ikiwa ni sehemu ya majukumu yetu ya kila siku, kwani kwa mujibu wa sheria nambari 1 ya mwaka 2012 kuna kosa la ubadhirifu wa mali ambalo mojawapo ni hayo ambayo wanafanya hayo walanguzi. Nipende kutoa wito kwa serikali, taasisi ambazo ziko bandarini kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, lakini pia kutokuwa na muhali. Kama kutakuwa hakuna muhali na kama kila taasisi itafanya wajibu wake kwa mujibu wa sheria, basi haya yasingeweza kufanyika. Kwa ZAECA, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, tunapenda kutoa wito kwa taasisi zote ambazo ziko bandarini kuweza kufanya wajibu wao na majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Lakini jingine kwa wananchi, wananchi ndio waathirika wakuu wa matendo haya. Kama na wao watakaa kimya wasiposema, hali hii itaendelea. Maana kwa sasa hali hii imekuwa kama ni desturi, kama ni kawaida kwa walanguzi hawa kuwepo bandarini na kuuza tiketi kwa bei ya juu. Kwa hiyo tunapenda kuwaasa wananchi na wao pia watoe taarifa za matendo haya, lakini pia kuyakemea kwa vitendo. Maana kama tiketi bei yake ni 20,000 na wewe mwananchi unauziwa kwa 50,000, maana hilo ni shida, tatizo. Lakini jingine, wananchi na wenyewe wawe waangalifu. Maana kama mwananchi umekata tiketi, jina sio lako, Mungu aepushe, imetokea ajali, utatoa matatizo kwa watu. Watu watashindwa kukufahamu kwamba huyu naye pia alikuwemo katika hiyo ajali. Mungu aepushe mbali. Lakini mwisho tutoe wito mwingine kwa taasisi za serikali, binafsi na wananchi kushirikiana katika mapambano haya dhidi ya rushwa na hujumu uchumi, kwani matendo haya ya rushwa bila mashirikiano ya pamoja hatuwezi kwenda. ZAECA tupo, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, lakini peke yetu hatuwezi kufanikisha haya ambayo tunapaswa kuyafanya kwa mujibu wa sheria. Hivyo tunaomba kutoa wito kwa wananchi, serikali, mashirika, taasisi binafsi kuweza kuiunga mkono ZAECA pamoja na serikali kwa ujumla. Lakini mwishoni kabisa, mwananchi usisite kutoa taarifa hizi za rushwa na hujumu uchumi kwa kupiga simu ya bure nambari 113 kutoa taarifa hizo. Lakini kama huwezi kupiga simu, basi unaweza kuja ofisini kutoa taarifa yako mwenyewe. Na kwa sasa ofisi ya makao makuu imehamia hapa mnara wa mbao Kilimani. Mwanzoni kabisa ilikuwa Victoria Garden, lakini kwa sasa tumehama. Kwa hiyo mwananchi yote ambaye anataka kuja ofisini basi asije kule Victoria Garden, aje hapa Kilimani mnara wa mbao. Lakini ofisi za mikoa zipo kama kawaida. Napenda kuwashukuru wananchi wote kwa ujumla. Napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa sapoti yao. Tushirikiane pamoja katika kutokomeza vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Zanzibar bila rushwa na uhujumu uchumi inawezekana. Asanteni.